I was given a topic on altars. Now, this is one of the most controversial topics as we speak today. Kwa sababu ya ile sababu mtajua, ukweli ni kwamba madhabahu yapo. Madhabahu yapo. Hata katika Biblia, if you study in the Old Testament, utapata ya kwamba madhabahu yaliwekwa. Actually, the first person utaona katika maandiko kuweka madhabahu alikuwa ni Nuhu. Anaitwa Nuhu? Noah, the guy who built the ark. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza madhabahu. Na madhabahu huzungumza, hutetea. Okay? Kama ni madhabahu mazuri, yanatetea kwa uzuri. Kama ni madhabahu maovu, yanatetea kwa uovu. Hiyo ni kumaanisha wanaohusika na uovu na wana madhabahu zao, madhabahu zile huwatetea kufanya maovu. Kama ni muuaji, anaendelea na kuua. Unanielewa? Kama ni mwizi, anaendelea na kufanya nini? Na kuiba. Tutaangalia mambo kadha kwa masaa yale ambayo nimepewa, ambayo ninaamini ya kwamba ni saa limoja, na tutajifundisha kitu ambacho kitakuwa ni cha manufaa katika maisha yetu. Hebu na tusimame. Tusimame kwa sababu ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linatoshana na Mungu mwenyewe, na neno la Mungu wakati tunataka kusikia kwake, tunalipa heshima, tunalisikiza, na ishara yetu ya kuupa neno la Mungu heshima ni kwa njia ya kusimama ambavyo tumesimama. And I will read from the book of Genesis chapter number 8 and verse 20. Then we have the second reading in the book of Acts of the Apostles, chapter number 17 and 22. And then we shall have the third reading, which is Hebrews 10 and verse number 1. Genesis 8, verse 20. If you are there, say amen. And you are good students. Naona mna kalamu na kuandika. Kwa hivyo lazima niwe makini pia nikupatie nafasi ya kuandika. Genesis 8:20. Na nafikiri hizi notes nitapea chairman, maana hizi ni baadhi ya nakala zangu ambazo naweza nikakupatia, pengine you share with them thereafter. Genesis, I'm reading Genesis chapter number 8 and verse 20. The scripture says, "Now Noah builded an altar unto the Lord." Remember, this is the very first altar. "And took of every clean beast and of every clean fowl and offered burnt offerings on the altar." He took a clean sacrifice. A clean sacrifice. He took of every clean beast, of every clean fowl, and offered burnt offerings. Acts of the Apostles 17 and verse 2. And this is not just a book. When we read books, when we mention books in the Bible, it is not just a book. It's not just a letter. It's not just that name that you are mentioning. Kama ni Acts of the Apostles, that's what they did. Praise the Lord. They are the Acts of the Apostles. Then Paul stood in the midst of Mars Hill and said, "Ye men of Athens." Athens is in, by that time it was in Ephesus. "I perceive that in all things you are too superstitious." Verse 23. "For as I passed by, I beheld your devotions. I found an altar with this inscription, to the unknown God." Who is our God? To the unknown God, whom therefore you ignorantly Involuntary worship. Him declare I unto you. I'm reading from the King James Version. Nasikia kizungu saa zingine niko na unto, thee, thou. Him declare I unto you. Hebrews chapter number 10 and verse 1. If you are there, say amen. Thank you, good students. For the law having a shadow of good things, not a good thing, but good things. I want you to note that case, ambayo ni plural. Sisi ni wanafunzi. Tunajua kuna kitu singular na kuna plural. Now, for the law having a shadow of good things to come. It is not a good thing to come, but good things to come, and not the very image of the things, can never, with those sacrifices which they offered year by year, continually make the comers thereunto perfect. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno lako. Ninaomba ufasaha na hekima na tafsiri ya Roho wako Mtakatifu ili tulifahamu hili neno kwa upana wake na pia tuzame kulingana na vile ambavyo ingekupendeza wewe. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tunaweza kaa sasa. Kwanza inabidi tujiulize madhabahu ni nini? Na hili ni darasa, sio kuhubiri, ninahubiri. Kwa hivyo sijui nitapeana dakika za mwisho kama 5 ama 10 kwa mtu ambaye anaweza taka kuuliza swali kuhusiana na madhabahu. Kwanza tujiulize, what is an altar? An altar. Na nitajibu kwa njia ambayo ni ya kibibilia. An altar or altars are places of slaughter and sacrifice. Mahali ambapo ni pa kuchinja na kutoa dhabihu. An altar is a place of slaughter or sacrifice. Kwa sababu tunaona, if you study through the Old Testament, in the New Testament hayo mambo hayakufanyika, but in the Old Testament utapata ya kwamba madhabahu yalikuwa na hiyo kazi ya kutoa dhabihu. Na tujiulize swali ya pili ni nini? What are they made of? What are they made of? Na nitoe kitu ambacho tunaitaka disclaimer. Hakuna madhabahu ya kiroho. Okay? Yaani hakuna madhabahu yasiyoonekana. Lazima madhabahu yaonekane. Okay? Tarudia tena. Kwa mfano, haya ni madhabahu ambayo tunafanyia ibada zetu za Kikristo, za kanisa, kwa hii hema. Haya ni madhabahu. Na ndio sababu lazima yaonekane, kuonekane kuna hema, kuna floor. Si ni kweli? Altars are visible. What are they made of? Biblically, in the Old Testament, we find that they were made of earth and stones. Okay? Ndio sababu nikakwambia madhabahu hakuna ile ambayo yasiyoonekana. Najua niko Kilifi. Na juzi nilikuwa ninaenda sehemu inaitwa, nilikuwa naelekea sehemu za Marereni huko. Nikapata mtu ananielezea ukipita Marereni huko uende hapo mbele utapata madhabahu za kaya. Madhabahu za kaya. I didn't know that kumbe nitaambiwa niongee kuhusu madhabahu. Kaambia hii mnajua hiyo ni nini? Kaya kwetu inatumika na vijana ni bangi. Kaya. Kaya. Lakini sisi Wagiriama si mnaelewa kaya ni nini? Wale ambao Wanaelewa tamaduni za Kigiriama. Kaambia hapo kuna madhabahu ya kaya, na nikaelewa ni madhabahu ya hao wazee. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonekana. Nasema hivi, nitakupeleka hatua kwa hatua because I want you to be mature Christians in the faith. Usidanganyike ama uambie ya kwamba kuna madhabahu hapo kwako nyumbani, kuna madhabahu kwa hiyo nyumba yako, kuna madhabahu huko kwenu. Madhabahu lazima yaonekane. Najua adui shetani anajua the potential in the young people. Sasa nitumie young people kwa sababu mupo. Let me begin by saying this. The other day I told my brother, the farthest a dog can go in a forest ni katikati ya msitu. Katikati. Kutoka hapo ni kuexit na exit msitu, ile kama ni kwenda mbele ama kurudi nyuma ama kwenda kando na kando. The farthest that it can go is katikati ya msitu. Sasa Mungu amekupatia miaka 80 ukijaliwa. Ukifika 40 ujue sasa umeanza kuexit. Halo? Ukifikisha ngapi? Niseme kwa sauti. Ukifikisha ngapi?
40.
Sasa 40 minus your age now. Wewe uko na miaka ngapi? Ya kumtumikia Mungu. Ya kufanya nini? Ya kumtumikia Mungu. Na katika kumtumikia Mungu kuna jamii ambayo utalea, kuna kazi ambayo utafanya, ndio uwe mtu mzuri ambaye Biblia husema ya kwamba huacha urithi kwa watoto wa watoto wake. So the devil would try his level best kuona ya kwamba amekufanyisha kazi isiyo ya kumtumikia Mungu, ukidhania unamtumikia Mungu, ndio usimtumikie Mungu usipate baraka zile ambazo Mungu amekupangia. And one of the major blessings, as I can mention that you are experiencing today, is to be in Weru Institute. Hiyo ni baraka ya kwanza. Number one, I would like to tell you that every human being is a product of four major institutions. Mwanadamu yeyote, yeye ni matokeo. Institutions ni nini kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili. Okay, institute mnaelewa, lakini kila mwanadamu ni product ya hizo institutions nne. Ya kwanza ni jamii. Ndio sababu unaongea Kikuyu kwa sababu ulizaliwa na Mkikuyu. Jamii, na ukalewa na Mkikuyu. Tabia zako za Mkikuyu ama Mkamba ama Mgiriama. Niliona Wagiriama wana tabia zingine, ukimpatia kitu na mkono wa kushoto hapokei. Wakikuyu wana tabia zingine, ukimpatia pesa na mikono yeyote. So inabidi nilipata culture shock kwa sababu, halo, ni wangapi wameona nikiuza mananasi mahali? Nilipata culture shock mpaka sasa naangalia nashindwa, mpaka ndio nilijua ninakuwa na mkono ya left na right. Si kwako na mimi najuaga nina mikono. So nilijipata niko na culture shock, naenda kupatia mtu kitu namna hii, anakataa, ananiambia nipatie na mkono mzuri. Nashindwa mkono huu wangu una ubaya gani wa jameni? But I'm trying, I'm really trying and I've learned. You are a product of the very first institution, that is family. And those four institutions zina authority. Sema authority.
Authority.
That can bless you or curse you.
Na sio lazima mzazi aseme maneno ya kwamba na kulaani. Hapana, ama atamke maneno. Lakini matendo yako na vile ambavyo utakavyobeba wazazi wako, automatically by default inakubariki ama inakulaani. All those institutions zina mamlaka from above na zimekuwa ordained by God. The next ni shule. Sema shule.
Shule.
Si uko shule? And there is an authority. Remember, it has been instituted by God because he wants you to become. Kuna kitu anakuandaa uwe. Na ndio nikasema hapa juzi ya kwamba fanya kile ambacho kilikuleta wapi?
Hapa.
Wachana na kijana, wachana na wasichana, na wewe wasichana wachana na, fanya kile ambacho kilifanya nini? Uje hapa. Kwa sababu Mungu anatazama. He has made this institution and it is an authority in your life. Na itakufanya kuwa. Hizo zingine, hiyo ingine ni society. Na huwa ninasema ya kwamba kama haujulikani na mzee wa wewe kwenye nyumbani, haujulikani na mzee wa nyumba kumi, na haujulikani na headman, na haujulikani na chief, wajameni, hauko mahali. The society is an institution, is an authority to bless you or curse you. Na ya nne ni religion. Tunasemaga religion kwa sababu kuna Buddha, kuna Waislamu, kuna Wakristo. Na hiyo ndio inakupatia your ultimate destiny. Religion. Kuna mtu ako kwa religion lakini ataishia jehanamu kwa sababu alikataa wokovu. Okay? Those four major institutions, wewe ni product ya hizo. Now, shetani anataka kuhakikisha ya kwamba umedeal na madhabahu kwa njia isiyofaa. Na siku ya leo nitakuonyesha kudeal na madhabahu kwa njia inayofaa. Tumeona madhabahu ni aina gani. Tukaona ya kwamba mtu wa kwanza wa kuweka madhabahu ni Noa na aina ya dhabihu alizozitoa. Mwingine alikuwa ni Abraham, Isaac pia, Jacob, Moses and Saul. Madhabahu zinaishia hapo. Hello. Zile zingine ambazo zilikuwa, they were in the tabernacle, ambao kulikuwa na madhabahu mbili. One was for the burnt offerings and the other one was for the incense offering. Manukato, unajua manukato. Now, hii ya burnt offerings, naongea kwa haraka because I know you are scholars, I'm also a Bible scholar, mtaelewa hii. Hii ya burnt offerings inasimamia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Okay? Kwa hivyo sasa hatutoi burnt offerings. Hatutoi dhabihu aina yeyote kwa madhabahu yeyote. Halo? Kwa sababu Yesu amehusika. Nitakuonyesha. Nayo hii ya incense offering inasimamia worship, kuabudu. Maana unapoabudu hiyo ni manukato inaenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Those two altars are very necessary for a Christian. Acknowledging the work of Jesus Christ, ama kutambua na kutangaza kazi ya Yesu Kristo. Umesimama kwa madhabahu moja. Madhabahu ile ingine ni worship. Okay? Ambayo ni ya incense. Na if you are writing your notes, ningekuambia useme kwa sababu nimeweka kichwa dealing with altars. Dealing with altars. Na subtopic, kwa sababu na topic nyingi on altars, subtopic ambayo nimechagua inasema the great deception and the truth about dealing with altars. The great deception and the truth about dealing with altars. Matthew, in the book of Matthew chapter number 23 and verse 20, Yesu mwenyewe Anasema haya maneno. Whoso therefore shall swear by the altar, sweareth by it, and by all things thereon. Yeyote ambaye anaapa na yale madhabahu, let me show the nitaiona kwa Kiswahili ndio niweze kusema vizuri.
Nitasoma.
Soma.
Kwa hiyo mtu aapaye kwa madhabahu huapa kwa hayo madhabahu na vitu vyote vilivyo juu yake.
Good. Yeyote ambaye anaapa na madhabahu, anaapa na vitu vyote ambavyo ni vya hiyo madhabahu. Okay? Now, nataka tuangalie mambo haya mawili. Kuna madhabahu ambazo ni za kitamaduni ama tamaduni za wazee wetu. Si tunajua kama kule kwetu huwa ninaona wakati ambapo kuna sherehe fulani, wazee wanaenda wanachukua, kama ni chakula ameletewa na kuna sherehe, anachukua chakula kingine kidogo anaitupa hivi na kuongea maneno fulani. Okay? Anaongelesha madhabahu hayo. Kama ni pombe wanakunywa, anamwaga ingine kidogo, alafu anaendelea. Hizo ni madhabahu zao. Okay? Na ziko na huwa zinafanya kazi na zinawatetea kulingana na hali hiyo. Na let me tell you, kila aina ya madhabahu, iwe ni mbaya ama ni nzuri, ina nguvu ya kukufunga wewe uwe mtumwa wa hayo madhabahu, kile ambacho hayo madhabahu yamesimamia. Na ndiposa unaona ni vigumu sana kumtoa kule kwetu, kumtoa kijana ambaye ameingia kwa madhabahu ya Mungiki, aachane na Mungiki awe mwokovu. Kwa sababu wakienda kwa mlima pale, wanainua madhabahu pale mlimani. Mnasikia watu wa mlima? Eh? Mimi ni mtu wa mlima. Nasikia watu wa mlima. Sasa nikisikia nikiongea kuhusu mlima ujue naelewa kile wanafanya. Wanaenda pale, wanatoa dhabihu zao, wanainua hayo madhabahu, inazidi kuwafunga zaidi katika hizo itikadi na tabia. Wanafungwa kiroho. Na kumfungua mtu kama huyo, lazima ujue kuyavunja yale madhabahu. Hebu nikutangazie kitu cha kwanza uelewe. Ukiwa mtu ambaye ameokoka, umesamehewa dhambi zako zote na unaamini kazi ya Injili pale msalabani, madhabahu hayo ya kuzimu, ya kizimu, ya wahenga haina hata kidogo uwezo juu yako wewe.
Amen.
Kusikia? Kwa sababu uliona kwa runinga ukiambiwa kwamba utoe sadaka ya kuvunja madhabahu. Na wengine wetu wao tunatoa sadaka ya kuvunja madhabahu. Hebu niwaambie kuhusu kijana mmoja mjinga sana. Kijana mmoja, na siku ile hii hadithi uiweke na iweke kabisa, na iwe katika mawazo yako kabisa, maana utasaidia mtu kuhusu huyo kijana mjinga. Itakusaidia na utakuwa ukisema ya kwamba Reverend Kinuthia, mara ya sita nimetaja jina yangu, Reverend Kinuthia alikuambia hii na ukaiweka kabisa. Kijana baba yake alikuwa na shamba kubwa sana. Ikafika wakati ambao ni msimu wa kwenda kuandaa shamba kwa sababu ya kupanda. Na wakati ambapo baba yake aliona shamba lile linahitaji matayarisho, akatuma matingatinga huko, ikatengeneza shamba kabisa, ikabaki tu Kwenda kupanda mbegu. Kwenda kupanda mbegu. Naye kijana akaangalia akasema, ni majira pia ya kupanda, na shamba liko, na ni shamba la baba yangu. Nitachukua hatua ya kwenda kutayarisha ile shamba, shamba ambayo imelimwa. Akachukua jembe na panga, akaanza tena kwenda kuilima. Namuita kijana mjinga, maana analima shamba ambayo tayari imelimwa. Sikilize na unisikilize vizuri. Kazi ya Yesu msalabani, kumwaga damu yake pale Calvary, imekusimamia kila kitu. Kila kitu. Kwa hivyo if you are dealing with any altar, any altar, sio ile ambayo ina uwezo juu yako, unadili na ile ina uwezo juu ya wengine. Halo, hukusikia vizuri kwa sababu eme nimesikia eme ni tatu. Nasema hivi, if you are dealing with altars, not altars that are against you, because Jesus has finished his work about you. If you are dealing with altars, you are dealing with altars that zimefunga watu wengine, lakini sio wewe. Hello? And that is service unto God. Lakini sasa unapata watu wanakimbia. Kwanza wanatoka kule kwetu wanakimbia sehemu inaitwa Kilifi. Wengine wanatoka Kilifi wanaingia sehemu nyingine inaitwa Nairobi. Wengine wanatoka Nairobi wanaenda Kawangware. Wengine wanatoka Kawangware wanaenda, yaani watu wanazunguka kwenda kudili na madhabahu zao. Madhabahu zao. Wanapeleka sadaka zao. Wewe mtu wa Mungu, sikize, usipeleke sadaka ya madhabahu. Ya Yesu imetosha. Alikufanyia kazi na ikamalizika yote. But I still have a problem with Christians. Because Christians nowadays, they believe what they want to believe. Unapata mtu anaamini kile anataka kuamini, hataki kuamini neno. Na nikakwambia kwamba the Bible is not about reading, it's about interpreting. Kujua inasema nini. Let me ask you something. Look at Hebrews chapter number 10 and chapter number 10 ambapo tumesoma. Hebrews chapter number 10. Nikuulize swali hapa. Hebrews number, na ukiweza vizuri sana soma Hebrews chapter Hebrews isome vizuri. Chapter number 10 from verse 1, soma vizuri kabisa. I think inaishia some verse 23 hapo hivyo. Nasema hivi. Hebrews chapter number 10 and verse 1. For the law having a shadow of good things. Now, of good things. These things are found in the altar. Na Yesu tumeona akisema kwamba whosoever sweareth or swears, yeyote ambaye anaapa na madhabahu, anaapa na vitu vyote. Okay? Inasema, for the law having a shadow of good things. There's a difference between a shadow and the real thing. A shadow and the real thing. Nasema hivyo kwa sababu juzi ni mimi mwenyewe huwa ninatazama runinga na hurumia watu, nahurumia watu, nahurumia watu, nahurumia watu, nahurumia watu. Mpaka ninasema Mungu saidia kuwe na kitu ambacho watu wawe na roho ya kutaka kufundishwa neno. Then kabla niseme vile ambavyo nataka kusema, any miracle with a repeated formula of performing is a fake miracle. Miracle ambazo ziko na formula. Na kuna kitu kingine ni hiyo tu formula. Wewe ni mgonjwa malaria, fanya hivi. Yaani any miracle with a repeated formula is a fake miracle. Because the working of miracles comes by revelation. Kupe mfano. Yesu aliponya watu macho. Aliponya mmoja ama aliponya wengi? Aliponya wengi.
Mfano mmoja, alipata mmoja ambaye haoni, akamwekelea mikono, akamwambia unaona? Akasema ninaona watu wakitembea kama miti. Akamwekelea mikono tena, akamwambia angalia juu. Akaangalia juu, akasema ninaona kila kitu sawa sawa. Akapata mwingine hana macho, akatema mate, akatengeneza, akamwambia enda kao. Akapata mwingine hana macho, akamwambia Bartimayo, akamwambia imani yako. But they were all healed of blindness. What does that tell us? Ya kwamba miracles come by revelation. Whatever God has revealed for you as a preacher man to do at that particular moment. Siku moja nilipeleka vijana kwa train in missions sehemu za Ukambani. Na nilipoingia mahali pale, I'm still on altars, eh? Nilipofika mahali pale, tukapata a very interesting couple tukifanya witnessing. Very interesting couple. Mzee ni kipofu, haoni lakini anasikia. Naye mama anaona lakini hasikii. Wow. A very interesting couple. Walikaa kama Anania na Safira hao mpaka kifo. Unajua Anania na Safira walikaa na uongo yao mpaka kifo. Sasa hao walikuwa wamependana kabisa. Sasa as I was witnessing to the man, maana anasikia na haoni. Nikasema ukisimama juu ya neno la Mungu, Mungu atakutendea muujiza. Ukisimama juu ya neno la Mungu. That man alisimama mara moja. Akaniuliza, wapi hilo neno nisimame juu yake? I felt the power of God come down. Na wale ambao wanasikia presence ya Mungu naelewa ninasema nini. Nikasikia kitu kwa Kiturkana ya kwetu tunaita kunyerere. Sikia kitu ni kama nasikia kama umemwagiwa maji baridi. Nikachukua, nilikuwa na Biblia ya Kiswahili. Nikachukua hiyo Biblia nikaiweka chini. Nikamwambia mzee, kanyanga hiyo neno, kanyanga. Akakanyanga. Nikamweka still in the same presence of that power. Nikamwekelea mikono. Nikashika macho na vidole hii. Inaitwa agumba. Eh? Ni agumba. Agumba sio ile. Aha. Nikamwekelea macho na mikono hii. Nikaomba na nikaribakuta kiasi. I spoke in tongues. Kuondoa mikono, mzee macho alikuwa namna hii. Hakutaka kufunga. Hakutaka kufunga. Alikuwa anaona akifanya namna hii ni kama itarudi. Alikaa namna hii. Mimi nikaogopa. You see, miracles sio zetu. Halo, na sio zetu za kujivunia, ni zetu za kuogopa Mungu. Look, study the word. When miracles were performed, fear came upon men. Any miracle that does not bring fear among men, wachana naye. Nakwambia, I want you to become mature and strong Christians in the faith that you may serve God and serve Him in the right way. Sasa hii ingine nitakwambia what happened to the woman, lakini ilifunguka. But the problem was, niliporudi nilikuwa na shida na wale vijana. Wanaelewa ya kwamba mtu akikanyanga Biblia ndio muujiza unatendeka. Nikamwambia nyinyi, hiyo tabia wacheni. Miracles come by revelation. Hello, am I talking to somebody? Now, for the law having a shadow of good things. And Jesus said, whosoever sweareth by the altar, sweareth by the things ya hiyo madhabahu. Now, mwandishi wa Hebrew ambaye huenda ikawa ni Paulo ama Timotheo ama mwanafunzi wa Paulo ama mwanafunzi wa Timotheo, anasema hivi ya kwamba anaongea kuhusu mambo ya Agano la Kale, kutoa hizo sacrifices na nini. They were just a shadow of the true things. Okay? Nasema hivi, for the law having a shadow of good things to come, and not the very image of the things. Not the very image of the things. Kwa hivyo ile ilikuwa ni shadow. Lakini sasa in the New Testament dispensation, ambayo tunaita the dispensation of grace, the good things ziko sasa. Kwa nini unirudishe nikatoe sadaka na madhabahu? Hello? Am I talking to somebody? Hebu chukua mkono wako wa kulia, shika sikio, sema ninasikia. Ninasikia. Hakuna kutoa dhabihu ya madhabahu, maana Yesu Kristo amevunja madhabahu zote ambazo ziko kinyume na maisha yangu. Na kama kuna kuvunja madhabahu, nitakwambia uende ukazivunje. Ni zile ambazo zimefunga wengine, lakini sio wewe. Wewe. If it is the Son of Man that will set you free, he will set you free indeed. Kuna kitu alibakisha. Na akasema pale msalabani, it's finished. John chapter number 19 and verse 30. It is finished. Toa sadaka za kawaida za shukurani. Nataka kumshukuru Mungu, hiyo toa. Fungu la kumi toa. Kuna watu walikuwa wanasema, ukisema hivyo mambo ya Old Testament na fungu la kumi haiko kwa New Testament, it is there. Tukasema ya kwamba it is not about reading the Bible, it's about interpreting. Okay? Let me quickly show you. Kwa sababu ya nivunje hiyo, kwa sababu kuna watu kwa online, na nyinyi najua mko online sana. And by the way, I have a channel called by the name Rhema Beat Media. RH, wale wanaandika RHEMA, Rhema, na imeshikana na jina Beat, B-E-A-T, Beat ile ya kinanda. Rhema Beat imeshikana Rhema Beat, alafu neno hilo lingine ni media, Rhema Beat Media. Utaenda hapo utaona mafundisho na mahubiri ambao I have more than 300 videos ambazo unaweza watch, ziko na topics na zinaweza zikakusaidia. Okay? More than 300 videos. Hizo unaweza watch mwaka mzima, kila siku unajipatia moja na inazidi kuongezeka kwa sababu unaona zinaongezwa. So kile ambacho ninasema hapa ni kwamba when you are dealing with altars, not altars ambazo zimekufunga wewe, maana wewe uko huru, uko free kabisa, uko free na yote yamekwisha. Lakini wale ambao wamefungwa ndio una deal na wao, and you deal with them by declaring two altars. The altar of burnt offering, that is the work of the cross, and incense worship. You cannot give to destroy an altar. Jesus did it even for them. It is for you to just declare. Na hiyo ndio injili. That is the gospel truth. Unaenda kufungua mtu, naenda mhubiri Mungu. Hey, na wa jamaa bwana, anakuwa na sauti. Si Mungu atupatie sauti kama hiyo. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, madhabahu ya babu yako, enda umvunjie, vunja na sadaka. Nini? Sisi Sadaka. Do you know what that means? That whatever Jesus did was futile. Hiyo ni kama kumkufuru Mungu, kwenda kutoa sadaka ya kuvunja madhabahu. Na nikasema sio madhabahu yako wewe, wewe uko free, unavunja ya wengine by declaring the work of the cross. And you can do that kwa kutangaza kwa maombi against those altars ambazo zinafunga hao watu we wako, mzazi wako, babu yako, mjomba wako. You declare, unaitangaza, unamuinua Mungu. You give the burnt offering and incense. You declare the works of the cross and worship unto God against those altars. Hata kwenda kama ni zile zimejengwa, unaenda unasimama hapo hapo kwa kaya. Ni siku moja nitaenda hapo, nitaenda kwa sababu ninajijua, najijua kuna mahali niliendaga na pakabadilika kabisa. Huwa ninaona, ninajua, oh, Mungu wangu we, oh, nikiona matokeo. So kile ambacho ninasema ni kwamba usibabaike na usisumbuke ati ya kwamba kuna madhabahu yanaweza kuwa yakikusumbua maishani. Hakuna. Na kutangazia hakuna. Na sio mhubiri atakwambia hivyo mwingine ati ya kwamba yako. Akikwambia yako madhabahu yanakusumbua katika maisha yako, mwambie hakuna. Kazi ya Yesu imetosha. Na hata kama ni malaika atashuka kwa nyumba yako akiwa na nguo nyeupe, umwambie Reverend Kinuthia alikuambia hivi. Mtu yeyote hata kama ni malaika atashuka kwa nyumba yangu na kuniambia kwamba madhabahu yananisumbua. Kama ni malaika, Kinuthia aliniambia, nimetaja Kinuthia mara ya 8, Kinuthia aliniambia hata malaika huyu asirudi mbinguni, arudi aende wapi? Kama alikuwa ametoka mbinguni aende straight pande hii ingine, kwa sababu tayari tuko huru. Hebu nione watu wangapi wako huru hapa kama mimi. I know I am free. Say I am free. I am free by the blood of Jesus, by the work of the cross. I am free. And now I declare against all altars that bind my people, that bind my brothers and sisters, that bind my uncles, that binds my relatives. I declare the blood of Jesus upon all those altars, and I destroy them now by raising the name of Jesus high, the name above every other name, in Jesus' name.
In Jesus' name.
Madhabahu huvunjwa hivyo. Sio kwa sadaka, sio kwa dhabihu. Dhabihu ni kumwangusha Mungu. Pastor, unataka Mungu asitolewe? Hiyo utoleagi Mungu. Unatolea, sasa sikiza. Unatolea madhabahu haya. Okay? Na hapa ndio hatari iko. Nikakwambia madhabahu yote yakitolewa dhabihu yanafunga huyo mtu. Ndio sababu unapata Wakristo wengi kama wahubiri ambao nimeona, sijui kama naitwa wahubiri ama niseme, maana kama wale ambao hufanya hizo kazi za madhabahu na nini na nini, wakiulizwa shida za watu utapata zote zimefanana. Halo? Zote zinafanana kwa sababu zinazungumziwa kutoka madhabahu moja. Halo? Zinafanana. Zinafanana na zinajirudia. Ingine ni madhabahu ya kijamii. Na umetolea hiyo madhabahu, inakufunga tena jamii yako. Unapata leo mchungaji, bwana yangu, bwana yangu, bra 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 bra. Bra bra bra, amepata kashungwa. Unaambiwa enda toa sadaka ya madhabahu, unaizungumzia tena. Unakuja tena na shida nyingine, mtoto wangu, bra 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 bra. Amepata mimba, bra bra bra. Shida hizo hizo tu.
Anaambia toa sadaka ya madhabahu. Unaenda madhabahu inakuzungumzia, inakufunga tena. Hao watu kama wanaweza ulizwa kabisa kabisa, they have the very same customers. Hao watu wafunguliwangi, wanafungwa zaidi na zaidi. Kama huniamini, fuatilia na utajua. Ufuatilie na utajua. Praise the Lord. Now, if, nisema nitakuuliza swali, if the altars za Old Testament, madhabahu ya Agano la Kale, na yalikuwa anafanya kazi, hiyo ilikuwa inafanya kazi kwa njia ya kiungu. They were godly altars. If the godly altars were abolished by Jesus Christ on the cross, kama hizo zilikuwa abolished na Yesu Kristo msalabani, ni nini hicho? Ni madhabahu yao gani ambayo yatakuweza katika maisha yako wewe? Hakuna. Kama ile ilikuwa nzuri, the shadow ambayo inaitwa shadow, aliondoa hiyo ndio akupatie upate. And you see, kazi ya injili ni kuhakikisha kwamba watu wamefundishwa until they understand, they come to understand the whole image of Christ. And that's what we are doing. Kuhakikisha umejua Yesu ni nani kwako. Yesu anaweza fanya nini katika maisha yako. Yesu amekufanyia nini katika maisha yako. Maana kivuli, nilikuwa nimesimama hapa na nilisikiza mhubiri mwingine Jumapili hapa moja, na nikasikia sema sense. Alisema ya kwamba kukiwa na mtu amesimama na pale kivuli chake kiko mahali pale, wewe ukiona kivuli kwa hakika utajua kuna mtu, si ndio? Utajua kuna mtu mahali pale, lakini kuna vitu zingine hautaona ndani ya huyo mtu, si ni kweli? Hautaona macho, hautaona mdomo, hautaona mapua, na pengine ukiona mapua utaona tu kamchoro kanini kakivuli, utajua yenyewe ako na mapua, yenyewe ako na masikio, lakini hauoni masikio, hauoni mapua, hauoni mdomo. Na akiongea hautaona kivuli kikiongea. Now, the New Testament church imetoka kwenye kivuli, imekuja katika ukweli. We have now the real thing. Praise God. Praise Jesus. We have Jesus. We have the real person. The shadow was the image, I mean, was an image of the two. And now the two is here with us. Na sio kuwa pamoja nasi, ukiokoka ako ndani. Kwa hiyo there is a potential in you to destroy altars that bind other people, but not you. Unaelewa? And when you are destroying, you don't give an offering. Hiyo narudia hapo mara nyingi sana. Sababu ukitoa inakufunga. Ile madhabahu inakuzungumzia wewe. Na watu. The truth about dealing with altars, I have 3 points here ambazo nitakusomea ndio tumalize. Nasema hivi. Number 1, you cannot destroy what has been destroyed, but can only declare the works done. Okay? Hawezi, you cannot destroy what has been destroyed, but you can only declare the works done. Juzi wakati wa Gavana Sonko kule Nairobi, kulikuwa na shopping mall moja ilikuwa inaitwa, what was it? Ilikuwa inaitwaje? Ile ilibomolewa. Ya muhindi fulani, nafikiri ilikuwa imejengwa na 2 billion na ikabomolewa yote. Ikabomolewa na ikaisha. Sasa Gavana huyu alikuja baadaye, Sakaja sasa. Anaweza enda hapo kusema ati anaenda kubomoa hiyo mall? Hakuna. Ataenda hapo tu kudeclare ile kazi ilifanywa. So you cannot destroy anything that has been destroyed. Your work is only to declare the works done. Praise the Lord. Number two, you cannot give a sacrifice to redeem or deliver yourself or any other person. But you can only declare the power in the blood of Jesus Christ in worship. Narudia. You cannot give a sacrifice to redeem or deliver yourself or any other person, but you can only declare the power in the blood of Jesus, ambayo ilileta hiyo deliverance na redemption, and worship na kumwabudu. You can see that in Hebrews chapter number 9 and 14. Kwa point number 1, hiyo unaweza ona kwa maandiko ambayo tulisoma when Paul was in Athens, Paul stood in the midst na akaona hiyo altar. For as I passed by, Acts chapter number 17 and 23, for point number 1. For as I passed by, I beheld the devotions. I found an altar with the inscription, to the unknown God, whom therefore you ignorantly worship, him declare I unto you. Paulo alipokuwa akitembea pale Athens, akaona hayo madhabahu na akaona madhabahu ambayo haina, imeandikwa to the unknown God. Hao watu walikuwa ni worshipers. Yeye hakwenda kudeal na hizo madhabahu zingine. Hello? He did not take time to deal with those other altars, but he took time to declare the altar of the unknown God. And that is from the Acts of the Apostles. We should do the acts. Okay? You declare. Unanielewa? Ni kwa darasa. Okay? Number 3, point number 3, ambayo nataka uishike. Kuna wakati ambapo madhabahu hizo zimejengwa na watu wako na hizo madhabahu, kuna, we say that they offer sacrifices to idols, eh? That's what we say. Number 3, idols which sacrifices are offered to are completely powerless. Sababu kuna watu wakisikia ati anko yake ni member wa kaya na amekuja kutembea, siku hiyo hata lala, ni kuomba, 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 kuomba. Hawezi akalala kwa sababu anko yake ambaye ako kwa hizo vitu, hizo misimu, ametembea nyumbani. Idols that receive those sacrifices ordered to them are completely powerless, and that but you have been called to declare their powerlessness. Okay, you just declare. Now, to declare does not need you to declare the whole night. There are many other things to do about, to pray about the whole night. You need to pray for souls. Watu waokoke. You need to pray for church and ministry. You need to pray for your brothers and sisters. Wawe na nguvu katika imani. Weak Christians, hao ndio tunastahili kuwaombea. You need to pray for your life. Kuhusu maisha yako, kazi yako. Mungu, ukitoka hapa kwa hii institution, usiwe tu ni mtu wa kutafuta kazi, lakini Mungu ndani yako aweke wazo la kuumba kazi. Okay? You need to pray such things. Lakini sio kushinda hapo ukitangaza, ukivunja madhabahu kwa sababu anko yako alikuja. Okay? Those gods are powerless, and you can see that in 1 Corinthians chapter number 8 and verse 4. Chapter number 8 and verse 4. Na hiyo nitasoma, inasema, as concerning therefore the eating of those things that are offered in sacrifice unto idols, part B, we know that an idol is nothing in the world.
Umeshaikutana na hiyo maandiko. We know that an idol is nothing in the world and that there is none other God but one. Okay? Idols are nothing. It takes a Christian to mature spirituality ndio aweze kujua kwamba an idol is nothing. Praise the Lord. Kuna mengi ambayo tunaweza kuongea kuhusu altars, lakini nimeweza kushika sehemu ambazo ni za muhimu sana. Nafungua kwa maswali. I just only have 7 minutes. I open to any question. This is a classroom. It's time for Bible study. Naweza uliza swali. Kuna mtu ako na swali anaweza uliza. Mhubiri wangu, Bwana asifiwe. God bless you.
Maybe I ask a question.
Yeah.
Niulize swali kwa kila mmoja, pengine itatusaidia sisi wote. Umesema madhabahu lazima ikuwe ejected somewhere where it can be seen. Je, madhabahu inaweza kuwekwa kwa mwanadamu? Na kama kweli inaweza wekwa kwa mwanadamu, unaweza juaje kama kuna madhabahu kwa mwanadamu? Na ama madhabahu inaweza wekwa kwa mwanadamu na yeye mwenyewe akose kujua kama kuna madhabahu imejengwa ndani yake. Sijui kama hiyo swali imeeleweka. Asante.
Okay. Wakati ambapo ninaongea kuhusu madhabahu, nikasema ya kwamba hakuna madhabahu ambayo yamefichika rohoni. Ni kitu ambacho kinaonekana. It's something that is visible. Ni mahali ambapo wanaenda kutoa sadaka. It must be very visible. Okay? Na kile ambacho watu hufikiria na sana Wakristo ya kwamba ni madhabahu imejengwa ndani ya mtu, ni nguvu zile ambazo zimetolewa, zile sadaka zikifanya kazi ndani ya mtu. Okay? Lakini sio madhabahu kuwa ndani ya huyo mtu. Na njia ya kujua kama mtu amefungwa na hizo nguvu za haya madhabahu ni matunda yake, tabia zake. Matunda yake, tabia zake. Unaweza pata anakuwa na tabia mbovu, tena ni ya kujirudia rudia. Okay? Ama an evil, let me say an evil behavior ambayo inakaa ikijirudia. Ama matatizo yako katika hiyo boma yanajirudia, yanakaa yakijirudia. Unapata ya kwamba kama kwetu, babu yangu ambaye aliitwa Kinuthia alipigwa na mzungu mwalimu, naye akasema kwake katika watoto wake na watoto watoto wake hakuna mtu ataenda shule. Okay? Hakuna mtu atafanya nini? Ataenda shule. Okay, na kwa sababu shule ziko watu wanaenda. So walikuwa naenda hata baba yangu, lakini hana cheti yoyote. Hana cheti ya primary. Yaani anaenda shule lakini ikifika wakati wa mtihani jambo inatokea. Mpaka sasa akatupa mikono juu akasema yeye mambo ya shule. Mimi ambaye nilikuwa ninapenda masomo najitumia mimi na ndugu zangu pia. Isipokuwa sasa mambo yamebadilika. Vyeti vyangu nimevipata nikiwa nimeokoka. Masomo, cheti cha form 4, cheti cha university, hayo hizo zote nimezipata wakati ambapo nimeokoka. Kwa sababu katika wokovu ndio tunapata kufunguliwa kutokana na hizo madhabahu. Unanielewa? So utajua madhabahu ikiwa inafanya kazi. Mtu hawezi kuwa na madhabahu ndani yake. Hawezi. Lakini nguvu za madhabahu zinaweza fanya kazi ndani yake. It's just like you cannot have I mean, huwezi kuwa na Calvary ndani yako, lakini kazi ya Calvary iko ndani yako. Kuna swali lingine? Niko na dakika 2.
Roho wa Mungu ni roho mtiifu. Uliza.
Labda swali langu linaweza enda kidogo nje, but naomba msaada. Yesu Kristo alikufa akanisamehe dhambi zangu, na labda niko ndani ya Yesu na nigundue kuwa nimekosa. Je, naweza enda kwa madhabahu nikatoa sadaka ya shukrani ya msamaha, ama Yesu Kristo kwa sababu amekufa kwa ajili yangu, anaweza, ile damu yake inaweza kunisamehe?
Haleluya. Umeuliza swali nzuri sana. Kwanza nataka kukuambia usiwe na mashaka. Yesu amekusamehe even your future sins. Lakini sikupatii cheti ama license ya kwenda kutenda dhambi. Lakini hiyo najua imekujibu mambo hayo yote. Ana uwezo wa kukuosha. Alikupenda akakupenda mpaka mwisho. Na akamwambia Baba, this that you have given unto me, you have given them unto me to the end. End ni gani? Si ni milele. So ukijipata kwamba umetenda dhambi, mwambie akusamehe, lakini usitoe sadaka ya msamaha. Maana ukitoa sadaka ya msamaha, unamaanisha ile kazi Yesu alifanya pale msalabani ni bure. Mwambie akusamehe kwa sababu alimwaga damu yake pale msalabani. Muinue yeye na hiyo kazi alifanya pale msalabani. Siku moja, if God allows, we shall talk about sin. Ndio tujue mambo, we understand the doctrine of justification, ndio tujue kuwa sanctified ni nini na kuwa justified ni nini. Imagine, nipe dakika mbili nimjibu. Imagine mtu ambaye hajaokoka, wawili na wamependana, akimuua mwenzake na yule mwenzake ameuawa na hajaokoka, atahesabiwa kwenda jehanamu. Alikuuawa, ameuawa, lakini ataenda wapi? Jehanamu. Lakini mwenye kumuua akiishi na atubu dhambi anasamehewa. I'm trying to expound the love of Christ upon anyone who says that Jesus is my Savior. Okay? Anasamehewa. Anasamehewa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Hebu na tusimame tuombe. Mpigie Yesu makofi mazuri, mwambie asante Yesu. Asante. Father and our God, in the name of Jesus, we thank you for that Bible study session. You have taught us great things and you have made us a people to become. We thank you for the ministry of the Holy Spirit, and we thank you for everything. Help us to become mature in the things of the faith, that we may serve you and serve you in the proper manner. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.